Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Jina langu naitwa Paul Benjamin Kabengwe. Ninataka kabla tujaendelea tumsihi Mungu awe pamoja na sisi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, E Mungu, ninaomba neema yako Bwana Yesu itufunike. Wasaidie watu kufunguliwa masikio yao ya ndani, wakaweze kuupokea ujumbe huu. Na Mungu, naomba ukalihuishe neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19. Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Ndugu msikilizaji, Biblia inasema tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako Bwana. Kumbe kuna mambo ambayo tunaweza tukawa tunayapitia au tunakuwa tunatafuta nyakati za kuburudishwa, lakini bado hazijaja kwa sababu kuna jambo la wajibu wetu kufanya, na jambo la wajibu wetu kulifanya ni kutubu na kurejea kwa Bwana. Tunapokubali kutubu na kurejea kwa Bwana, Biblia inaniambia kwamba Bwana anaturejeshea nyakati za kuburudishwa, na kwamba hata kama ulikuwa unapitia nyakati ngumu, basi nyakati za kuburudishwa zinafika kwako, unasahau mateso yote, kwa maana umeshatengeneza. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki sura ya 1 mstari wa 9 kwamba unawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atakomesha kabisa mateso yote. Kwa hiyo Mungu tunapokuja mbele zake kwa kutubu na kurejea, Bwana Yesu anakomesha kabisa mateso tunayoyapitia yaliyopo, zinapata kuja kwetu nyakati za kuburudishwa, na hizi nyakati zinakuwa njema kwetu, na Mungu anakuwa kwetu mwema, na tunabarikiwa na tunasahau mateso yote. Ndugu yangu msikilizaji, ninapenda kukwambia ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anatuita sote turejee kwake. Tunaporejea maisha yetu yanabadilika. Huzuni ulionayo ni ya muda mfupi, matatizo ulionayo ni ya muda mfupi. Bwana ana wazo jema juu yako. Yeye anakomesha kabisa mateso ulionayo, lakini jambo la kufanya ni kurejea mbele za Bwana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ningependa kuomba na wewe, endapo kama utakuwa umefungua moyo wako, unataka kurejea kwa Bwana, unataka kutubu dhambi zako ili nyakati za kuburudishwa zipate kuwasili mbele zako. Sasa kama utakuwa tayari, unaweza kuifuatisha maneno haya kwa muda mfupi, na utakuwa umefutiwa makosa yako na dhambi zako, na Bwana atakuletea nyakati za kuburudishwa. Sema, E Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua ama kutokujua. Ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nioshe kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu. Takasa roho yangu, takasa njia zangu, takasa mwenendo wangu. Bwana Yesu, nafungua mlango wa moyo wangu, ingia ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, upate kuniletea nyakati za kuburudishwa katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wangu nimeomba. Ndugu msikilizaji, kama umefuatisha sala hii, Bwana amekusamehe, amekufutia dhambi zako. Nami nataka nikuombee, nikubariki.
Mwenyezi Mungu, mkumbuke kila mtu aliyefatisha sala hii. Bwana Mungu kambariki na kumtunza, neema yako iwe juu yake, ukamburudishe kwa nyakati za kuburudishwa. E Bwana Mungu, akasahau shida na matatizo yote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mimi napatikana katika kanisa la Pentekoste Dar es Salaam. Karibu sana Dar es Salaam Tabata, utatukuta pale Tabata Mawenzi. Msikilizaji wangu, tutakutana tena katika kipindi kama hiki wakati mwingine. Jina langu naitwa Paul Benjamin Mwenda, na kwa namba na mawasiliano ya kwangu ninatumia 0787 18 18 22. Mwenyezi Mungu akulinde na kukubariki. Amen.